Simama kukilinda chama hiki kwa nguvu, akili na roho ya bashasha. Wako wengine wetu tulianza nao safari hii, haweza kuiona siku ya leo. Nikianza kuhesabu wazana kama wako walio hai hawazidi 5% ya wale tulioanzisha nao. Lakini tunamshukuru Mungu kwa huduma ya kila mmoja wao, walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Tusifikiri ni juhudi ya mtu mmoja, ni juhudi ya sisi wote ambao leo tuko kwenye madaraka na wale ambao wameshatoka kwenye madaraka, walioko ndani ya ukumbi wa Mlimani na walioko nje ya ukumbi wa Mlimani. Chama hiki kimejengwa hatua kwa hatua, tumefika hapa, lakini pamoja na mapinduzi zetu wote kama binadamu, tumefika hapa kwa sababu Mungu alipenda tuwe hapa. Ndio sababu chama hiki tunasema siku zote ni mpango wa Mungu. Kwa dhoruba, mishale, mapigo tuliyopitia, leo kwenye dhamana. Josefu ni rafiki yangu wa miaka mingi sana na atakubali. Nilimwalika kwa makusudi, nikamwambia njoo, njoo ukae na uiangalie Chadema na kunaona ukiwa sio mwanachama wetu. Na washukuru washarika wetu kutoka Denmark ambao wamekuwa wa msaada mkubwa sana kwa chama chetu. Tuna washarika wengi wa kimataifa, tuna familia ya IDU, Konrad Adenauer na wengine wengi. Tunawakaribisha sana Chadema tukiendelea kulijenga pamoja. Ndugu zangu wana Chadema, tunapoadhimisha miaka 32 tutahitimisha sherehe yetu ya siku ya leo kwa kuwachagua viongozi. Hiki chama tuna wajibu wote, kama za Mheshimiwa Odero, ule mzee wetu wa kesho kuna mwanga, kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kujatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia. Hawa ni wanademokrasia wote kama mnavyowaona. Tofauti zetu kwenye mitazamo hii, ninaamini tunakwenda kuizika mwisho wa kikao hiki. Tunaendelea mbele, stronger, stronger, stronger together. Tulipokuwa tunafanya maandalizi ya mkutano huu, utayari wa kamati kuu ya chama chetu na kama kielelezo cha utayari wa viongozi wakuu wa chama hiki kwamba tunayoyapitia ni mapito, lakini ni lazima umoja wetu udumishwe, heshima ya chama hiki ijengwe, na leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya viongozi wetu wa meza kuu, ele kulijenga taifa letu kuu, ele kulijenga taifa letu. Tumevuka mabonde na milima, tutaendelea kupita kwenye mabonde na milima ya Chadema for granted. Kila mwanachama, kila kiongozi ana wajibu wa kuilinda Chadema, na msingi wa kwanza wa kukilinda chama hiki ni kukijenga katika maadili na nidhamu. Tumamna minyukano, hii ni aibu ya chama ambayo hatupaswi kuiendeleza. Yeyote atakayechukua kijiti cha kuongoza chama hiki, kamati kuu ya chama hiki ijayo Ambayo itaanza kazi zake tarehe 23 mwezi huu. Wajibu wa kwanza ambao tunawaachia warithi wa mikoba yetu ni nidhamu, kurejesha na kuheshimu maadili ya chama hiki, kutambua kwamba hakuna matusi katika utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wetu ajue ana wajibu wa kumjenga mwenzake, wa kuijenga taasisi. Ambaye atakataa kukubaliana na sisi katika misingi hiyo, huyo sio mwenzetu. Kwa hiyo nipende kuwashauri na kuwasihi sana wana Chadema, uwepo wetu leo unaakisi damu za watu zilizopotea. Uwepo wetu leo unaakisi ulemavu ambao wenzetu wameupata. Uwepo wetu leo unaakisi maumivu na jasho la wengine walioumia wakajenga tofali la kuijenga nyumba ya Chadema. Ni lazima tuenzi kwa kuienzi taasisi yetu. Sisi katika Chadema tunasema we are stronger and prouder. Viongozi wa vyama wenzetu wako hapa, nawapongeza kwa sababu wote mnafanya kazi ngumu kama sisi. Tunawatakia heri na ninyi vyama vyenu navyo vikaimarike, ili tukiwa na vyama vingi vyenye nguvu ndivyo tunavyoweza kujenga mikakati ya pamoja ya kuitafuta demokrasia na maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Nidhamu ni jambo la msingi. Kwa hiyo usichukuliwe ni utamaduni wa chama hiki kutukanana, kubezana, kudhalilishana. Inawezekana tukayakubali na kuyavumilia katikati ya uchaguzi, lakini tukimaliza uchaguzi lazima tukasafishe nyumba yetu. Yale yote ambayo yamefanyika kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, yanayobomoa umoja wetu, yanayobomoa mshikamano wetu, yanayobomoa haiba yetu, lazima tukayasafishe. Lazima tukubali kuna mahali tumekosea kama taasisi. Basi tukitoka katika uchaguzi, watakaopewa mikoba ya kukiongoza chama hiki, karekebisheni mambo hayo ili chama hiki kikaendelee kuwa bora zaidi kama ambavyo waasisi wake walitumaini. Siasa sio kwa sababu siasa ni mchezo. Siasa ni maisha yetu. Siasa ni maisha ya watoto wetu. It's about our life. Wala siamini kwamba maelfu ya wanachadema waliokaa mahali hapa eti wako kwenye siasa kwa sababu ni utani. Sio utani, hayako sawa katika nchi yetu. Tuko kwenye siasa kwa sababu tunaamini kuna maumivu ya taifa. Tuna nchi ambao umasikini wa wananchi wetu unaongezeka, katikati ya uchumi unaokua, lakini mgawanyo wa keki ya taifa ukoje? Unaweza via mamilioni na mamilioni ambao wanazama kwenye lindi la umaskini kila siku.
Tuko Chadema kwa sababu kuna hitaji kuyaona mambo haya. Wala hatuko Chadema kwa sababu ya kuimba People's Power. Tuko Chadema kwa sababu tunapaswa kutoa matumaini kwa Watanzania wenzetu wanaotuamini kwamba sisi ni chama mbadala, chama chenye ufumbuzi wa maisha yao. Tuko Chadema kwa sababu tuna malengo. Unajengwa katika kuongeza nguvu kadiri tuwezavyo. Chama cha Mapinduzi leo eti kina mkakati wa kuondoa umaskini kwa utaratibu wa TASAF, wagawia wazee visenti senti, eti ndio TASAF. Ya namna gani ya kutumia rasilimali za taifa hili ili kuweza kutengeneza polisi za kuondoa umasikini? Tunakwendaje sasa kama chama kutoa mbadala? Kama chama tunatoa alternative policy gani ambayo itarejesha tumaini kwenye mikono ya Watanzania, kwenye mioyo yao? Tunaweza vipi kurejesha furaha kwenye mioyo iliyopondeka ikakosa matumaini ya mama zetu? Tunaweza vipi Chadema kurejesha tumaini kwenye macho na mioyo ya Watanzania wanaokata tamaa? Tuna wajibu mkubwa ambao mwenyekiti wenu Mbowe nikifikiria kuna wakati nashindwa kulala. Na ndio sababu nasema ni lazima kwa pamoja tutafute mbinu na mikakati mahususi ambayo itaweza kutuondoa hapa, tukianza kwenye mabadiliko makubwa katika mifumo inayotupeleka kwenye chaguzi zetu. Sisi Chadema tumesema tumeibiwa vya kutosha kwenye chaguzi mbalimbali. Hatuwezi kuendelea kuibiwa tena kwenye chaguzi, lazima tupambane kuitafuta haki yetu. Ndio sababu chama chetu tumesema no reform, no election. Jambo hili litupeleke kwa nguvu kwenye kuitafuta kesho yetu ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu wanachadema wenzangu, najua tumetumikia na tunategemea siku ya leo ikatujengee matumaini mapya. Na mimi Peoples niungane na viongozi wenzangu waliotangulia kuwashukuru sana kwa namna ambavyo kwa njia mbalimbali mmetoa ushirika wa kutosha katika sisi kutekeleza wajibu wetu. Tuliongoza, lakini tulikuwa na wa kuwaongoza, na tuliowaongoza walikuwa tayari tutembee pamoja. Safari yetu haijafika. Inawezekana wengine wamehudumu miaka 5, wengine tumehudumu miaka mingi, lakini safari yetu pamoja tunahitajiana kwenda mbele. Tumejenga chama hiki kwa mioyo yetu ya uwazi kabisa, kwa nguvu zetu zote, kwa unyenyekevu mkubwa. Bado wajibu huo lazima ukaendelee kuwa mbele yetu. Nawatakia sana ndugu zangu, nawatakia uchaguzi mkuu ulio mwema. Tuufanye, tumalize kwa furaha, tumalize kwa umoja wetu, kisha tutoke tukapongezane walioshinda na walioshindwa. Tusijenge viburi vya kushinda chetu. Naomba tusimame wote, tushikane mikono, tuimbe wote Stronger Together. Kila mmoja ashike mkono wa mwenzake wote. Nikisema stronger, shika mikono ya mwenzako, nyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu. Viongozi wangu, naomba unganeni mikono. Stronger! Asanteni sana. Mkutano mkuu, mkutano huu nimeufungua rasmi. Asanteni sana.
Mbele ya Mungu